Wakazi wa Mwangaza wajitokeza na kusema kwamba wanasimama kidete na gavana Abdi Ibrahim Guyo. Siku chache baada ya jamii ya Agikuyu kumtaka seneta Fatuma Dullo kumpa nafasi gavana Abdi Ibrahim Guyo kuendelea na utendakazi wake, wakazi wa Mwangaza wamejitokeza na kusema kwamba wanasimama kidete na gavana Guyo kwa utendakazi wake na kumrai seneta Fatuma Dullo kumpa nafasi atekeleze majukumu yake. Akizungumza na wanahabari, Bi Hellen Makena ambaye ni mkaazi wa Mwangaza amesema serikali ya gavana Guyo imepiga hatua nzuri kuhakikisha zahanati ya Mwangaza imekamilika na pia kituo kikuu cha kushughulikia visa vya ajali na dharura, yaani Accident and Emergency Center, imekamilika kwa asilimia kubwa.
Tumeona juzi kumekuwa na maandamano ambayo yanahusisha mambo ya heshimu mama, heshimu nini, lakini kuna huyu seneta ambaye amesema anafanya oversight. Oversight hatukatai ifanyike, hiyo ni haki yake kikatiba na inakubalika, lakini oversight ya fitina ndio sisi hatutaki kama wananchi wa Mwangaza ama wananchi wa Isiolo, kwa sababu tukiangalia historia ya last regimes zile zimepita, kelele imepigwa, na pia nilikuwa nauliza kama kunaweza kuwa kuna accountability ya yale maneno ambaye oversight inafanyika, kelele inakuweko kwa muda, alafu hiyo kelele inakuja inaisha. Si tunauliza hiyo kelele huwa inaisha kama ile kazi imefanyika ama zile demands zinafanywa zikiwa zimekuwa implemented, ama tu zinakuja zinasisi hivyo hivyo tu zinaenda na upepo. Si tungeuliza gavana wetu ambaye ni Gavana Guyo, ni gavana ambaye hana ukabila. Tumekuwa kwa wakati wa 2013, 2017 na tuko na experience ya governors wote. Na huyu gavana ni kijana na pia ana embrace kila kabila yenye iko hapa Isiolo, kwa sababu Isiolo tunajua ni cosmopolitan na tumeona ni gavana ambaye ana embrace kila mtu. Tulikuwa tunauliza kama anaweza pewa nafasi afanye kazi, kwa sababu kila mwanasiasa ambaye alipigiwa kura na akapita na akakalia kiti, kuna zile promises walimake wakati wa campaign. Tunauliza sisi hizo promises zikuwe implemented ama zikuwe met, isikuwe ni kelele ya kudivert kiongozi asikute zile promises ambazo alimake wakati wa campaign. Kitu cha pili pia ningependa kusema kuna zile projects governor amemalizia, yani zimekuwa accomplished. Tunaona kuna hii dispensary iko hapa hivi, iko almost kumaliziwa kila kitu. Unaona kumefensiwa, imetengenezwa mpaka hata gate imewekwa. Nafikiria ni wafanyakazi tu ndio hawajaletwa hapa hivi, na soon tunatarajia. We are so expectant kulingana na promises zile tulipewa na vile governor anaendelea kufanya kazi. Lakini pia kitu tunauliza, hatutaki senator akae akimpigia kelele, akijaribu kudivert attention asifanye kazi, kwa sababu 2027 iko mbali sana. Leo tuko 2024. Sisi hatujakataa anyone mwenye anataka kuuliza kiti ya governor ikifika 2027, lakini kwa saa hizi governor apewe nafasi afanye kazi yake.
Bi Maricela Mugambi ambaye ni mkazi wa eneo hilo amewakosoa wanaodai kuwa gavana hatekelezi maendeleo katika gatuzi hili la Isiolo, huku akirejelea miradi mikuu ambayo imekamilika chini ya uongozi wa kiongozi wa kaunti hii.
Sisi vyenye mnatuona hapa tumeshangaa sana kwa ile maandamano ilikuwa imefanyika. Sisi tumesimama hapa kukasifu hiyo maandamano kwa sababu inasemekana gavana hajafanya maendeleo. Hii maendeleo tunaona hapa, hii hospitali ni maendeleo ya gavana na Mheshimiwa Kiambi wakiwa wameshikana. Kwa hivyo tunaambia wale wanasema gavana hajafanya kazi, sisi tumeona kazi yake kama wakaaji ya Mwangaza, tumeona maendeleo yake. Pia huko sokoni tunaona soko inaendelea, hiyo ni maendeleo. Tunaona abatua imemaliza kazi. Kwa hivyo tunasema wale wanasema gavana hajafanya maendeleo, sisi kama wakaaji ya Mwangaza tumeona ako na maendeleo. Pia kuna mtu ako hapa ambaye anaitwa George Kareithi.
George Karithi, kitu ya kwanza tukiwa hapa wananchi wa Mwangaza, sisi hatumujui. Karithi pia ana makao hapa Mwangaza. Karithi alikula vitu yake ikaisha. Kwa hivyo tunaomba hapa tumesimama kama wakaaji wa Mwangaza. Tunasema Gavana Kawira akuje achukue Karithi apeleke kwao. Karithi ni mtu wa Meru wa KK. Si ni ukweli watu wa Mwangaza? Si ni ukweli Karithi aende kwao? Karithi asikuje kutuharibia hapa akisema hakuna maendeleo, na sisi tunaona maendeleo. Kwa hivyo Karithi ni interest zake, si interest za watu wa Mwangaza ama watu wa Isiolo.
Naye kijana Patrick Mwenda amesema akiwa mmoja wa wakazi wa Mwangaza ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni kufuatia maendeleo ambayo ameona kwa hisani ya serikali ya Gavana Guyo, huku wakimhakikishia kuwa wataendelea kusimama naye na kumuunga mkono katika kuwahudumia wakazi wa gatuzi hili.
Ningeomba kumuomba hata huyu Madam Senator, hata kama anafanya kazi ya oversight, saizi ni mapema ya kufanya siasa, afanye oversight zake huko Nairobi, afanye shughuli zake huko, lakini akikuja huku, sababu si wenyewe kama wakazi wa Mwangaza tungekuwa tuoni maendeleo ya governor, tungefanya maandamano, lakini sisi kama wakazi hapa tunaona ile vitu ambazo governor anatuletea hapa. So sisi tuko na reasons za kutabasamu kama wana Mwangaza, na sisi tunashua governor, ukiendelea kusimama na sisi hivyo, hata sisi 2027 tutasimama na wewe hivyo hivyo, tutarudisha mkono ambayo unatupea saizi, na usitishwe.
Aidha, bwana Geoffrey Kalung'e ambaye ni mkazi wa eneo hilo ametoa wito kwa viongozi waliochaguliwa wapewe nafasi wafanye kazi zao, hususan ili wakiwa wakazi waweze kuwapa alama ya huduma ya utendakazi wao, hususan Gavana Guyo.
Sisi mwaka wa 2022 tulitoka mapema tukachagua viongozi kutoka MCA mpaka president, na tulipochaguana kila mmoja ako na kazi yake na ako katika mtihani ambaye tutammakia 2027 baada ya hii miaka 5. Ningeomba viongozi wale tulichagua tuwapee nafasi wafanyie wananchi kazi, ndio tupate swali ya kuwauliza kama wamefanya kazi ama hawakufanya. Lakini tukikaa tukiwachokora hatutapata kitu ya kuwauliza, watasema sisi ndio tumewa confuse. Ujumbe huu ningeomba ufikie Mheshimiwa Madam Governor, Madam Senator, ya kwamba yeye tulimchagua kama senator, hatukumchagua akiwa governor, na apee gavana wetu nafasi atufanyie kazi. Kama anataka kiti ya gavana, sio mwaka hii wa 2027 tunaelekea, ataomba kiti mwaka wa 2032. Kura yetu ni ya gavana ya 2027, asukume miaka yake 10 amuondokee. Pia akituomba kazi, akituomba kura ya gavana tutampatia 2032 kulingana na kazi ile ametufanyia akiwa senator.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiri Guyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.